Again tena kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller behind the MIC. Nimesogea tena kukuletea stories. Kama unavyofahamu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa sababu tunaelekea katika ile siku kubwa kabisa ya Simba Day tarehe 19 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa pale, ambapo siku hiyo watakwenda kutambulishwa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia kutaenda kuonyeshwa vitu mbalimbali ambavyo vitakwenda kuwa ni gumzo zaidi kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. So tukiachana na habari za mpira wa miguu, tukirudi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, so far tunafahamu kwamba wasanii tofauti tofauti wameachia kazi na zinaendelea kufanya vizuri. Mbali na kuwa tu Harmonize naye pia yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake. Umeona, na tayari amekwisha fanya show kwenye baadhi ya sehemu. Lakini pia Diamond Platnumz juzi kati alikuwa Paris kule kwa ajili ya mitikasi yake, na by the way amesharejea na alifanya show pia Dodoma hapa juzi, siku ya uzinduzi wa makampeni ya sensa yale kama unakumbuka vizuri. So far tunafahamu pia vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye industry yetu ya muziki wa Bongo Flava. Mbali na hiyo, tunafahamu pia Chidi Benz ni msanii ambaye amefanya mengi sana kwenye game ya muziki wa rap, na sisi toka tunakuwa tulikuwa tukimwangalia Chidi na wasanii wengi walitamani kufanya naye kazi. So far Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye muziki wao. Mbali na mafanikio ya kifedha na nini, tunazungumzia kwenye muziki. Yani ni msanii ambaye alifanikiwa sana kimuziki, japokuwa kifedha pia alifanikiwa, lakini baadaye akaja kuyumba kiuchumi, na mpaka this time tuna muona Chidi ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake, lakini pia especially kurudi kukaa vizuri kwenye peak ya muziki wa Bongo Flava, hip hop na vitu kama hivi hapo. Sasa Chidi Benz ameachia ngoma yake mpya inaitwa Walete, na ni ngoma ambayo watu wengi wameonekana kuipa attention, ikiwemo mmiliki au CEO wa EFM na ETV Majizo. Umeona kupitia kurasa yake ya Instagram, Majizo ameposti kipande cha wimbo huo ambacho pia ndani yake ametajwa jina lake na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: Chidi Benz, nimesikiliza wimbo wako mpya ndugu yangu Walete. Nimesikia jina langu humo ndani nikawaza huyu jamaa hahofi kwamba kwa upinzani ulivyo kwenye soko la media wimbo wake unaweza usipigwe na wengine kwa sababu ya kunitaja, ila nikakumbuka huyu mfalme wa Ilala ambaye siku zote yupo real, anaimba maisha halisi na hisia zake za kweli. Lakini hapa ishu kubwa sio mimi kutajwa, nilichopenda ni wimbo, mashairi na video. Huyu ndio Chidi Benz, na naamini mashabiki wa media watamtendea haki kwa kuipa nguvu ngoma hii. Then akaandika keep pushing King Kong. Umeona? So Majizo ni miongoni mwa watu ambao wameappreciate ngoma mpya ya Chidi Benz Walete, lakini pia alikuwa anahofia labda pengine wanaweza kumletea maneno maneno au mitikasi ya kutokusogeza ngoma yake kwa sababu tu ametaja jina la bosi huyo ambaye ni mmiliki wa media ya EFM na ETV. Kushansoma. So ni hayo tu. Nini maoni yako? Nishushie hapo then mimi nitapita nayo.